Nini kinaendelea kwenye maandalizi haya ya Derby?
Ya, sisi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari tulivu nzuri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Zanzibar. Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu, wachezaji wote ambao tumesafiri nao wapo kwenye hali nzuri, ukiondoa wale watatu ambao ni majeruhi. Kwa mfano Profesa Pacome Zouzoua imebidi asafiri na drip kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa, aendelee na matibabu yake, tuko naye hapa. Prince Mpumelelo Dube amecheza tu jana, lakini bado hajakuwa fit 100%, aendelee na matibabu yake hapa. Lakini pia Clement Mzize anaendelea pia na matibabu yake, lakini wengine wote wapo kwenye hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika hapa, tumefika hotelini tukapumzika kidogo, alafu tumekuja kwenye mazoezi yetu hapa sema ya kuanza kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili. Ni mchezo mkubwa na mimi sitaki kupotezea muda, simu zimeshaanza kuita. Nina neno moja la kuwaeleza mashabiki na wanachama wa Yanga. Hii mechi ina mambo kama matatu hivi nyuma yake. Jambo la kwanza, mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye Simba Sports Club tumeshamshona mara 6 mfululizo. Kwa namna yoyote ile hawezi kukubali kirahisi ashonwe mara ya 7. Hata ilipofika mara ya 5, mara ya 4 tulikuwa tunafanya kazi, lakini the more number inazidi kuwa kubwa na yeye pia maandalizi yake anayafanya kwa ukubwa sana. Kwa hiyo mechi inaanzia ugumu hapo, hawatakubali kirahisi twende kwenye rekodi ya kumfunga mara 7 mfululizo. Lakini namba 2, ukiangalia msimamo, tofauti ya point sasa hivi ni 5 kati yetu sisi na mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye siku ya Jumapili. Hiyo ni factor ya pili. Tukishinda hiyo mechi inshallah tutakuwa na tofauti ya pointi 8. Ni pointi nyingi sana kwa michezo 11. Mwanzoni hata hujamaliza mzunguko wa kwanza, difference ya pointi ni nyingi sana, pointi 8. Kwa hiyo ugumu utakuwepo hapo pia. Lakini ya tatu, wametoka kuangusha point hawa watu kwenye mchezo uliopita. Na mechi yao ukiangalia walikosa bahati, walicheza vizuri. Walikosa tu bahati, lakini walicheza vizuri sana dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa watu hawa baada ya kuangusha matokeo wanataka kuja kuinukia kwetu sisi. Sisi tuna kila kitu, tuna fomu nzuri, tumeshinda goli 5 mchezo uliopita, tunaongoza ligi tofauti ya pointi 5, tuna rekodi ya kumfunga mara 6 mfululizo. Tunachotakiwa tukiongeze ambacho naamini wao watakuwa nacho, sisi hatutakiwi kukipunguza, ni hamasa ya upambanaji kwa wachezaji wetu. Na hii hamasa ya upambanaji kwa wachezaji wetu inajengwa na sisi mashabiki kwanza. The more tunautazama huu mchezo ndio ina reflect kwenye vichwa vya wachezaji wetu. Ukimuona Maxi, ukimuona Jobu, ukimuona Baka, ukimuona Shabalala, wana simu wa watu, wanasikiliza redio, wanaangalia TV. The more sisi tunaozungumza mchezo, tunavyoelekea mchezo, inajenga picha na kwao. Kwa cha kwanza tutengeneze sisi upambanaji, tuwadai wachezaji wetu, tuwatengenezee deni, tuwadai, yaani tuwaonyeshe kwamba kuwafunga hawa wapinzani wetu mara 7 mara 8 ndio kitu tunachokihitaji zaidi kwenye timu yetu. Kuwa tofauti ya pointi 8 ndio kitu tunachokihitaji zaidi kwenye timu yetu. Kuongoza ligi kwa tofauti kubwa ndio kitu ambacho tumewaletea kuja kufanya kwenye klabu yetu. Kwa hiyo wazungu wanasema no mercy, yaani kusitengeneze mazingira kwamba unajua tushawafunga sana. Yaani mwana Yanga ambaye amezaliwa, sio wana Yanga wa wallahi mimi Yanga, hapana. Mwana Yanga ambaye amezaliwa Yanga, unaipenda hii timu back Huko unaipenda hii timu vizuri, zamani huko una mizizi nayo hii timu.
Una mizizi nayo.
Wewe kumfunga Simba mara 7 mara 8 unafurahia, huwezi kukinai, si ndio? Kwa hiyo niwaombe wanayanga wenzangu, tuwatengenezee deni wachezaji wetu, tuwatengenezee hali ya kwenda. Jamaa watakuja na kupambana. Mimi nakwambia 100%. 100%. Mimi najua mpira, watakuja kwa kupambana. Sisi tukimatch huo upambanaji, tukilinganisha upambanaji, sisi quality ya kwa hukumu tunayo. Lakini kwanza tupambane kwenye level ya kubwa ya upambanaji, level ya Derby. Kwa hiyo hiyo ni jukumu letu sisi wanachama, mashabiki, wapenzi, tuitazame hii mechi kama na deni. Yani ukipata nafasi ya kucomment kwenye peji ya mchezaji, mwambie deni ambalo umempa kwenye Derby, mwambie inahitaji kufurahi. Sisi tumewafunga mara 6 hawa, Mwenyezi Mungu aepusha, audhu billahi minashaitani rajim. Wakipata wao mara moja hawa wataongea hawa mpaka utashangaa.
Futa ile.
Kwa hiyo sisi tuwatengenezee deni wachezaji. Ukienda kwenye peji ya Bacca chini comment, Bacca nataka mara ya 7, mapambane mwanangu, kafe pale mwanaume, kapambanie ushindi wa timu yetu. Tukiwatengenezea commitment ikiwa kubwa Lwata, inshallah sisi tunapata matokeo. Wana timu nzuri wapinzani, wana timu nzuri, msajili vizuri, na hii ndio sehemu yao kuja kuonyesha kujiweka sawa kwenye msimu. Tusikubali wachezaji wakaingia pale na confidence yetu sisi kwamba tuwatengenezee deni, yani muda aone tuna deni la kwenda kushinda inshallah.
Kila la kheri.
Asante.